Haya maombi unayofanya sio bure. Kuna watu wanatolewa mahali. Utaanza kuona matokeo. Nataka kwambia utaona matokeo. Kwa hiyo maanisha ingia kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Nashangaa sijaona mama aliyojifunga kibwebwe. Maana hii ni vita. Sema ni vita. Ni vita. Vita ya madhabahu usifanye mchezo. Ni vita. Mwana wa Mungu ni vita. Wakati unaomba nimeona malaika ameshika upanga. Nataka tumtume huyo malaika.
Amen.
Akafeke makuhani wote wenye kumbukumbu zetu, majina yetu yaliyopelekwa kwenye madhabahu, ambao wana rekodi zetu. Kila kumbukumbu iliyohifadhiwa popote kwa ajili yako iliyoandikwa kwamba huyu ni wa madhabahu hii, huyu ni hivi, ni tasa, hata zaa, hata kwa nini. Kuna watu watunza rekodi wako mahali. Nasikia mapepo nasema umejuaje, umejuaje, umejuaje? Naelewa kitu ninachoongea. Sema katika jina la Yesu. Kila mtunza kumbukumbu wa maisha yangu, wa ukoo wangu, mwenye rekodi yangu, kwa jina la Yesu, naachilia malaika, naachilia malaika, naachilia malaika, feka, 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 feka. Haya, feka, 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 feka. Kamata wote. Kamata.
Wa roho kweli, utashangaa kuna roho zitamanifest hapo. Kuna roho zitatokea kama ukiingia kwenye ulimwengu wa roho kweli. Nataka uende umuone kuhani ambaye humjui, kizazi cha kizazi kwenu, ambaye amekuwa akisimama kwenye madhabahu yenu, ndiye anaye oda, ndiye anayeamuru vitu vitokee kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako. Yule aliyekuloga kwa mganga, yule aliyesema kitu kwa ajili ya maisha yako, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaenda kwenye ulimwengu wa roho.
Naenda kwenye ulimwengu wa roho.